Mpenzi mtazamaji, ni vile tulivyokueleza kwamba leo siku ya Jumatatu tutakuletea maandalizi vile nyumbani ama vile bomani ama vile sehemu za Sugoi zinakaa ama mahali rais ametokea, na bila shaka tumefika hapa, ni tuko katika Sugoi Girls ambayo hii ni shule yenye iko karibu sana na rais. Tunapoendelea kukueleza taswira vile kunavyokaa Sugoi, karibu sana unapotazama, tukikueleza kama wana OTUMAI TV ya kwamba tutakueleza vile kunavyokuwa kule nyumbani kwenye tunaenda huko, ndio utaona mambo mengi. Tutakutana na majirani wake, tutakutana na tutakuletea taswira zaidi vile inavyokaa. Kwa hivyo karibu sana unapoendelea kututazama. Mtazamaji, nimetaja mara tatu sababu ya furaha iliyo aje kufika katika sehemu ambayo rais ametokea. Hapa ambayo nimesimama ni kwake nyumbani kabisa, na tumetembea hapa, nimetembea, nimesikia kwamba hii kijiji kinaitwa Sosiani Village, ambayo mzee wa mitaa ambaye ni mzee wa mitaa wa rais wetu anatoka sehemu hii hapa inaitwa Sosiani Village. Na unaponiangalia niko katika karibu na shule ya Kosejei ambayo ni mahali ambapo rais alipiga kura yake akiwa hapo nyumbani, na hapa mahali nimesimama si mbali kwa boma lake rais wetu, si mbali kabisa, ni karibu sana, isiyofika hata kilomita 1, ni around mita 500 kufika kwa boma lake. Unapoangalia hapo kwa mamiti tu, hapo ndio karibu kwa rais, na hapa ni junction ambayo inaingia pale. Kwa hivyo vile tulivyokufahamisha kwamba kama wana OTUMAI TV tutakuwa tunakuletea taswira na vile kunavyokaa sehemu za rais anatoka, na unapoangalia kabisa kumenyamaza na kumetulia kabisa, na hata unaweza ukafikiria ni kana kwamba watu hawakai huku, lakini nimefahamishwa kwamba watu wote wameenda katika Nairobi, ama msafara wote ya watu majirani wote wameenda kushangilia ama kusherekea kuhusu kuapishwa kwa jirani wao ambaye ni Rais Samoei William Ruto. Kwa hivyo tulikuambia kwamba leo ni maandalizi tu kule Nairobi, ni maandalizi, na hapa nyumbani watu wameshasafiri tayari hawako. Unapoangalia ni sehemu tu ya kawaida, na nimeambiwa kwamba yeye akiwa hapa ni jirani ya kawaida na anatembea kama kawaida na anakaa tu kawaida. Hizo ndizo sifa moja ambazo tumepokea hapa. Nataka tukuletee habari vile majirani wanavyomsema ama vile wanavyomuona akiwa hapa, kama vile anavyokuwa akienda hata kanisani.
Sisi ni majirani.
Mpenzi mtazamaji, tunashukuru sana kama OTUMAI TV, na vile tulikuambia tutakuletea taswira vile nyumbani kunavyokaa. Vile tulikueleza kweli watu wameshasafiri wameenda Nairobi kwenda kusherekea vile jirani wao amekuwa rais, na kuna furaha tele kweli. Bila shaka hapa tumepata jirani kadhaa na wana jambo la kusema. Nataka tu wasalamie na ujue kweli siku hii ni siku ya furaha kila mahali, lakini leo tumepata kufika katika boma la rais wetu. Tuna ndugu hapa, sijui ndugu majina unaitwa nani?
Naitwa Stephen Tarus.
Steven Tarusi.
Na
Wewe ni mkaji wa hapa?
nini jirani hapa?
Jirani hapa, hapa kijiji kinaitwa nini?
Inaitwa Kosa J Sugoi.
Kosa J Sugoi. Wewe ni jirani ya rais. Okay, mambo mawili matatu. Uwe mnakaa namna gani kwa ujirani wenu na rais, ama mnajisikia namna gani vile mmekuwa mkikaa na wakati amekuwa naibu wa rais na sasa ni rais?
Tunashukuru Mungu kwa sababu huyu rais ametusaidia kwa mambo mingi, kwa ujenzi ya barabara, ametuletea maendeleo. Ni vizuri ukikaa karibu na president utapata maneno mazuri, utapata maendeleo mazuri, hata majirani tunashukuru. Ni haya tu.
Kwa nini leo wewe hukuenda Nairobi, uliamua ukae tu nyumbani?
Nimekaa nyumbani kwa sababu hatuna kitu ya kufikisha huko. Tumepita mkuu, tumeenda mpaka mahali, tumerudi. Ndio sasa tunatarajia kesho kuapisha rais.
Asante mpenzi mtazamaji, yule umesikia, lazima kuna wale wanangoja bomani Na yeye ni mmoja ambaye ako area na anasema kuna furaha ya kukua karibu ama kuwa jirani ya rais. Hapa bila shaka kuna wamama ama kuna wadada ambao wao pia wamebaki nyumbani, wanasema watafuatilia kwa TV, lakini wao ni jirani kabisa. Huenda wanaweza kuwa hata wanaombana chumvi, wanaweza ombana, wanakaa kama majirani. Habari mama?
Mzuri.
Majina unaitwa nani?
Majina naitwa Beatrice Cheptum.
Wewe ni jirani ya rais.
Mimi ni jirani wa rais.
Kama wewe jirani ya rais, unajisikia namna gani wakati huu umepata rais?
Ninafurahi sana juu nimepata rais, amekuwa jirani yangu. Tunajua sasa watoto wetu wenye wamesoma wamekosa kazi watapata kazi.
Asante. Vile mnakuwa na yeye huwa mnakaa namna gani kama majirani?
Tunafurahia sana.
Mnaweza ingia kwa hiyo boma, familia inaweza kuja kwa hiyo boma lenu?
Yes, huyu president wetu William Ruto ni president mmoja mzuri sana. Tumekuwa tukiingianga kwake na tuko na matumaini sasa hivi venye amekuwa president ndio tutaingia hata zaidi venye alikuwa.
Bado ujirani unaendelea.
Jirani inaendelea kabisa vizuri sana.
Sasa hiyo ni yeye ni jirani.
Yeye ni jirani wetu kabisa.
Na wewe umebahatika kupata jirani ambaye ni rais.
Yes.
Asante sana. Tuna mama mwingine tena, tuko nao wengi. Habari mami?
Nzuri.
Majina kamili unaitwa nani?
Ninaitwa Caroline Chebwambok Moi.
Okay. Wewe ni jirani ya rais.
Mimi ni jirani wake karibu, wa karibu sana.
Unajisikiaje kuwa jirani ya rais?
Niko na furaha kabisa.
Uko na furaha? Anakufahamu?
Ananifahamu juu mimi ni jirani, akipitanga anatusalamia.
Akipita anakusalamia, anakuuliza habari za kushinda na unajihisi vizuri, mnakaa kama jirani kabisa. Asante. Mpenzi mtazamaji, ni vile umesikia hapa, kweli tuko nyumbani na boma hili ambalo unaona nimeambiwa kabisa, ile fence unayoona ni kwa kina rai ama kwa rais kwenyewe, na hii ni boma lake lote pale. Hapa tuna mama ambaye mzee wake alikuwa mzee wa mitaa. Licha sasa hivi ameretire, lakini mama huyu anajivunia kwamba mzee wake aliwahi muongoza rais. Hebu imagine, kuna vile akija nyumbani anakuwa chini, kama kuna sign ambayo mzee wa mitaa anahitaji kuweka, mzee wa mama huyu alikuwa anaweka. Ni hivyo mama yangu. Majina yako unaitwa nani mama yangu?
Jina yangu anaitwa Alice Serem.
Alice Serem. Ni kweli kabisa mzee wako alikuwa mzee wa mitaa wa rais?
Ilikuwa mzee nini anaitwa John Kimoi.
Anaitwa John Kimoi. Hii kijiji kinaitwa namna gani?
Serem. Sosiani.
Sosiani Village. So John Kimoi ndo alikuwa mzee wa mitaa hapa nyumbani, hapa Awani, akiwa mzee wa mitaa wa rais. Kwa hivyo rais anakufahamu vizuri.
Ananifahamu kabisa vizuri.
Mai salamiana, mai ongea kama majirani.
Tena amenisaidia wakati mtoto wangu nilipata ajali, yeye ndiye ya kwanza kunisaidia kuninunulia kichuma ya kwanza. Hapo ndiye niliona kabisa kumbe niko na jirani mwema.
Sasa yeye ni jirani mwema. Umesikia mama amesema yeye anamuita jirani mwema. Sasa ya kuongezea juu ni rais tena. Sasa ana furaha ya ajabu. Jambo gani lingine unaweza jivunia? Asante kwa hilo la ajali na kusaidika. Jambo gani lingine unaweza furahia kama jirani mwema ambaye ni rais sasa?
Ninafurahia kwa sababu sasa hata hii njia yetu ilikuwa ni matope yenye alikuwa tutembei kama wakati ya mvua saa hii, lakini saa hii tunavaa viatu yetu, hata nguo ina nini, tunapita lama, hakuna matope, hakuna nini, mpaka unaingia kwa nyumba kama wewe iko msafi.
Na
Na tena tunafurahia kwa sababu hata vitu yetu yenye tunauza hii, tunaanzula hii ndizi, kila kitu, nyanya, kila kitu.
Nyanya.
Mpenzi mtazamaji, hii ni mazao ya kutoka katika boma la rais.
Sasa hapo Ya rais.
Mama huyu yeye kama rais akiwa jirani yake anaenda anakomboa pale. Unakomboa ama unachukua tu mama?
Ninakomboa alafu ninauza. Hiyo ndio inanisaidia kwa sababu hata siku hizi sina siwezi uwezo ya kibarua. Sasa hii ndio inanisaidia hata nipate sabuni kama rais.
Kama rais tena Yeye ni mkulima, jirani yake anajivunia kwamba ana jirani mkulima. Hili ndizi ambayo nimeweza hata kulikula leo na bado ninaendelea kukula imetoka kwa boma la rais. Umesema tena nyanya, yeye ni mkulima tena wa nyanya.
Yes, amelima nyanya, avocado. Sasa saa hii hata hatuhangaiki nyanya, tunaenda tu kwa president, tunachukua nyanya, tunakuja tunauza.
Avocado, nyanya.
Sasa tunafurahi kabisa juu tumepata kweli kabisa ni mfalme, tuko na mfalme tu kwa mlango.
Na analisa sisi.
Alafu rais naye ni mtu mmoja mzuri sana, amekuwa akitukaribisha kwake. Na sasa tunafurahi, tunasema Mungu ni mwema, ametuonekania licha amepitia maneno mengi, matusi nini, lakini Mungu naye amesimama na yeye. Tunafurahi kabisa na ndio tunampea pongezi. Wenye hatujaenda huko tumesema wacha sisi tubaki wenzetu watuwakilishe. Sisi tunangoja tu tukiona tu kwa TV tukifurahia. Na tunasema leo Kenya mzima wazidi tu kufurahia na tunaombea amani kabisa. Asanteni.
Majirani wanasema wanazidi kufurahia. Yeye akiwa kama jirani, yeye ni mkulima, na tena wanasema wanaingia kwa hilo boma kama jirani, kama boma la jirani.
Sasa nyinyi mkuje muone.
Kuja mami. Mami kuja tena bado kidogo. Asante. Kuna vitu vingi ukiangalia hapa, tuko kwa kibanda ya boma la rais ambaye akitaka kununua ndizi akipita hapa vitu vyote vinatoka kwake.
Vitu yote inatoka kwake.
Kuna maembe. Boma la rais tena limebarikiwa sana. Mama amezungumza ni mja Mungu. Na niliambiwa ya kwamba huwa akija hapa huwa anaenda kanisa. Yeye ni mshiriki wa kanisa hapa. Umesema akija hapa anaenda kanisa namna gani?
Anaenda kanisa AIC.
Anaenda kanisa hata na mguu, haendi na gari.
Mnaenda pamoja kwa mguu na anafika kanisani na anakaa kama mshiriki wa kawaida.
Kabisa.
Kanisa lake linaitwa namna gani?
Kosa J.
AIC.
Kosa J, AIC Kosa J.
AIC. Kosa J.
Kwenu hapa kuna mwenye ni mshiriki wa AIC Kosa J?
Niko.
Oh, asante. Kuja kuja mami, kuja mami. Asante. Wewe ni mshiriki, sasa tuko kanisani. Wewe ni mshiriki wa rais. Mnashiriki kwa kanisa moja na yeye?
Tunashiriki kwa kanisa moja na yeye. Tunatembeanga saa zingine tunakutana njiani, tunaenda wote mpaka kanisani. Anakaa tu kama mwanadamu kawaida. Hakuna yeye ajionyeshi kwamba akiwa kanisani ako mkubwa, tuko wote tukiwa washiriki. Alafu tena tunamshukuru tena, alitupenda kama watoto wake kwa sababu kila 24 lazima anatupea chakula.
24 ni Christmas, 24 ni December.
Tunakula Christmas mzuri, tunasherekea, anatualika na achagui watoto kwa wakubwa, wote anawasaidia.
Yeah. Kama rais tena kama jirani wanashiriki kwa kanisa pamoja. Tena amesema wanakula Christmas pamoja, anaandaa Christmas, ametaja tarehe 24 wanaandaa Christmas pamoja, wanakula. Na tena kando na hiyo wanaweza ingia kwa hiyo boma, wanakula vyakula ambavyo amepanda na wanafuraha sana. La mwisho tu, wengine wako wapi? La mwisho tu, anakuona na anakusikiza na akikuona hivi anakujua, si ni ukweli?
Ananijua kabisa.
Anakujua. Ni nini unaweza mwambia yeye rais?
Mimi kitu yenye naweza kumwambia tunashukuru sana kwa Mungu kwa maombi yenye tuliomba, Mungu amemsaidia na tunaona anaenda kuendelea na hiyo baraka. Na sasa kitu ya kwanza tunataka akuja atuonee watoto area hii, aandike watoto. Tuko na watoto wengi sana wamemaliza shule, hawana kazi. Kuna mahustlers kama sisi tuko na watoto shule, hatuna kitu yenye tunasomeshea. Akuja atuone na atusaidie.
Na atusaidie wamama kwa biashara.
Ndio hata maombi naye tukimwombea naye atuombee kwa kama majirani, tukae kama kila siku na atupende kama kila siku.
Asante. Kwa hivyo wamesema rais usibadilike ama rais asibadilike, ya kwamba wakae ujirani mwema na tena wanafurahia sababu wamepata mfalme ambaye atawasaidia na watoto wao na mahitaji yao vile wamekuwa wakiendelea wakiishi pamoja, wanashiriki pamoja, wanatembea pamoja, wanapanda vitu pamoja na mambo mengine mengi ambayo hata tungeweza kuangazia, lakini hayo tu. La mwisho kabisa, wamama wale majirani wote, wakaaji wa sehemu hii, mnaweza ambiaje Kenya mzima, sababu huyu ni rais sasa wa nchi mzima, yeye ni president wa nchi mzima, mnaweza ambia namna gani wananchi wa kawaida ama wananchi wote wa nchi yetu ya Kenya?
Kitu yenye tunaweza kumwambia, tunawaambia warudishie Mungu shukurani kwa sababu wamepata kiongozi, wamepata mtu mcha Mungu, wamepata mtu mwenye anaweza kusaidia walemavu, anaweza kusaidia kwa njia yoyote yenye unaweza kumlilia na anakubali.
Yes.
Alafu tena yeye mwenyewe hata ukimkuta njiani anakusalamia, hata apiti aseme yeye ni mkubwa kwako, anakusalamia mzuri. Sasa tunaambia yeye aendelee hivyo. Na wana Kenya tunawaambia kitu moja, tumepata kiongozi mwenye anakaa kama ananyenyekea, ana utu wa kusema yeye ni mkubwa, ananyenyekea. Hata mkikutana penye mnakutana, msiogope, muongee na yeye, ni mtu wa kuongea. Yes.
Natusaidia.
Asante. Vile umesikia mwananchi ama mtazamaji wa OTUMAI TV ya kwamba majirani wanaendelea kuweka usia kwamba Huyu tumepata president ambaye atasaidia kila mmoja. Ukikumbuka alitumia neno ya kwamba yeye ni Hustler Nation ama yeye ni kiongozi ya watu wote, haswa ni watu wa chini. Ukikumbuka ya kwamba alisema hii ni bottom up. So tuna imani ya kwamba tutainuka wote Kenya mzima na wote tujihisi ya kwamba tumepata kiongozi ambayo atatusaidia sisi wote. Ni mimi wako nikiripotia OTUMAI TV, Vincent Mwale nikiwa Sugoi. Karibuni sana mnapoendelea kutazama.